Habari ndugu yangu.
Ah, sawa vipi ndugu?
Safi kwema?
Ah, kama kiongozi, hali vipi?
Shukuru Mungu.
Eh.
Naomba unipatie chungwa bwana.
Ah, sawa umepata kiongozi. Majukumu anasemaje?
Majukumu salama. Haya machungwa matamu yanatokea wapi?
Haya bwana, anatokea Tanga Muheza.
Oh. Alafu nina eka zangu za chungwa kule.
Naam.
Yaani naeka kama 100.
Naam.
Ila sasa natarajia kama awamu hii nitapita tena.
Eh. Eh.
Yaani kama nitapata tena mitano, basi nitahakikisha nawagawia machungwa wafanyabiashara wote wa machungwa hapa bure.
Naam. Kule. Lakini mheshimiwa, ulikuja hapa kipindi cha nyuma baada ya miaka 5 hapo ukatuahidi kwamba utatujengea soko, lakini mazingira ni yale yale. Vipi mheshimiwa, mbona ahadi zako hujazitekeleza?
Unajua kuna matatizo mengi yalitokea.
Naam.
Unajua kwa mfano kama corona. Corona unajua ipo.
Ipo sasa.
Ipo hadi leo. Na ni janga kubwa ambalo limetuyumbisha sana. Mambo mengi tumeshindwa kufanya kwa sababu ya kuchukua dawa na nini na nini na nini.
Sasa.
Lakini kabla ya soko kwanza nitaanza kuwaletea machungwa. Kila mtu awe na biashara kubwa, hata nikijenga soko basi wewe unakuwa na mtaji hata milioni 2, milioni 3. Uone kama unanufaika zaidi.
Sasa mheshimiwa, kweli ahadi yako itatekelezeka hiyo? Sababu hii ya soko tu ni ndogo, lakini umeshindwa. Sasa hii ya kutuletea kila mtu machungwa hapa utaitekeleza kweli hiyo?
Hii chungwa ninaeka 100 za machungwa Tanga, Muheza.
Muheza Tanga.
Ya. Kwa hiyo naamini mkinipa mitano tena na waahidi, mkinipa mitano tena na waahidi. Tawaletea na chungwa zangu ni tamu kama hizi.
Eh.
Mnigee tena mitano.
Mitano tena.